Ndio mimi hapa.
Mbona kaka umerudi bila taarifa? Na yani unaonekana upo katika hali ya wasiwasi, unajificha.
Ndio mdogo wangu nimerudi. Lakini kurudi kwangu sio public. Kwa hiyo kuna kazi maalum nataka nifanye. Kwa hiyo nikifanikiwa tu nitarudi rasmi. Kama umeniona wewe, please tafadhali, sitaki ajue mtu yoyote kama nimerudi. Umenielewa mdogo wangu? Nataka iwe siri yako please.
Ila kaka, fanya urudi nyumbani, maana tumekumisi sana. Kumbuka ni muda mrefu tangu umeondoka kaka, tuko wapweke nyumbani. Fanya urudi nyumbani kaka, na niahidi hilo kwamba utarudi.
Okay. Mdogo wangu, nataka uniahidi kitu kimoja tu. Je, hautosema chochote?
Yaani nikwambie kitu kaka, haki ya Mungu haya simwambie mtu yoyote, ila na wewe timiza ahadi yako kwamba utarudi nyumbani.
Safi mdogo wangu mzuri. Rudi.
Blaza, haujaumia?
Mimi sijaumia, niko sawa tu.
Ningekuomba tu nisamehe kakaangu kwa sababu kichwani kuna mambo mengi ambayo yananichanganya, ndio maana nikashindwa kukuona hapa mbele. Naomba unisamehe.
Mimi nimekusamehe. Ila muda mwingine unatakiwa uwe makini sana kwa sababu hizi njia tunapita watu wengi sana. Sio nyie tuna vyombo vyenu hivyo ndio ambavyo mnapita hapa. Hata sisi pia tunapita. Kwa hiyo unavyoendesha unatakiwa uwe makini. So njia kama hii, yani unaendesha maspidi kama hivi mwanangu. Kuwa makini mwanangu na hivyo vyombo.
Sawa, mimi nimekuelewa blaza. Nitafuata ushauri wako. Kwa wakati mwingine sidhani kama linaweza likajirudia jambo kama hili.
Sawa.
Wewe vipi? Kilichokufanya utoke hapa uje hapa ni nini? Auoni kama mimi unanichelewesha? Uoni kama muda unaisha? Yaani unakuja hapa unasimama vipi?
We dada, mbona mimi sijaona kama kuna kitu kibaya ambacho amekifanya hapa? Amekuja tu kuniomba msamaha kwa alichokifanya. Kwani kuna shida gani? Au kuna ubaya wote ambao ameufanya hapa?
Msamaha? Msamaha kwa kipi alichokifanya hapa? Yaani wewe hata angekugonga kuna hasara gani? Wewe mwenyewe hapo maisha yako tu yenyewe yalishakushinda. Yaani umetoka huko ulikotoka na stress zako unakuja barabarani mchana kweupe hivi. Hauoni kama uko barabarani? Yaani wewe hata ukigongwa ukafa sasa hivi kuna hasara gani? Hausaidii familia. Yaani sijui hata kama una familia huko. Afu na wewe kama hutaki kunipeleka mimi nirudishie nauli yangu niondoke. Unanichelewesha, unanipotezea muda yani kwa ajili ya huyu, kwa sababu ya huyu. Kweli, fanya tuondoke.
Blaza, nadhani utakuwa umenielewa mdogo wako. Samahani sana. Kwa wakati mwingine nitafuata ushauri wako kama ulivyonielekeza. Naomba nimpeleke abiria wangu.
Oya, wewe vipi? Mbona sikuelewi? Muda unazidi kwenda ujue, nigee hela yangu mimi niondoke.
Samahani, wakati natoka nyumbani niliweka hela humo, lakini sasa hivi siioni. Sijui itakuwa wapi.
Yaani uioni maana yake nini? Oya, hebu acha ujinga unajua. Nigee hela yangu mimi niweze kuondoka kwa sababu hapa napoteza muda. Alafu pikipiki natumia mafuta, haitumii maji. Nigee hela yangu, acha mambo ya kijinga. Umepoteza nini?
Kaka samahani, wakati natoka nyumbani nilikuwa na hela humo, lakini nahisi nimedondosha njiani hapa. Lakini tufanye kitu kimoja, tubadilishane namba ya simu, nikutumie pesa yako. Kuna mtu hapa nimemwomba pesa kutakuwa.
Wewe boya nini wewe demu wewe? Oya, unanichukuliaje mimi? Unanichukulia mimi faya sana? Au unahisi labda mimi nataka kununua hicho unachokiuza wewe? Acha ujinga wewe, sawa? Mimi mjini hapa nimefuata hela. Nikuja kupambana nipate hela, unakuja kuniletea uzuri, mimi sinunui uzuri, acha ujinga, nataka hela yangu. Fala nini? Oya, nigee hela yangu ujue. Wewe unaona unaniletea masiara na babake, yaani unaingia rodi. Mjinga wewe. Watu wengine tumevurugwa na maisha. Wewe mjinga naona unaniletea ufala wewe. Nataka hela yangu, mimi sinunui sura mjinga wewe. Kuzingua sasa hivi. Yaani unakuja kupanda bodaboda yangu afu una hela. Wewe unanichukuliaje? Nitakupiga makofi yani nigee hela yangu. Nigee hela yangu basi.
Mwachie. Kuna nini kinaendelea hapo?
Oya udemu jau kinoma. Oya akapanda pikipiki yangu, afu dakika za mwisho tunafika hapa. Nataka nipe hela yangu, naona anajisearch search tu. Namuuliza vipi? Mbona hutoi hela? Hela ananiambia, oh, hela mimi nimepoteza. Yaani unakuja kuniletea mimi maigizo. Wewe boya nini? Nitakuja kukufumua, mimi nataka hela. Mimi nimetumwa hela, mimi sinunui uzuri.
Samahani, sikukwambia sina hela. Nimetoka na hela nyumbani. Nimekwambia hapa tubadilishane namba ya simu, nikutumie hela yako, hutaki. Sasa mimi nikusaidieje?
Yaani tubadilishane namba za simu za nini? Oya wewe vipi wewe? Yaani wewe unanichukuliaje mimi? Yaani unanichukulia boya sana. Yaani unajikuta mjanja yani. Oya, wewe nitumie hela, mimi tunajuana wewe. Mimi tunajuana mimi na wewe. Mpaka nitumie hela. Usinifanye mimi kama mjinga, mimi sio poyoyo, acha ujinga wewe. Mimi mjini sijaje hapa kwa malori, mimi nimezaliwa hapa hapa. Usiniletee mambo ya kijinga. Fala nini? Au unataka nikuzingue?
Wa brother. Samahani. Kwaona mdai bei gani?
Oya mimi wewe namdai jiwe hizi mbili tu, yaani namaanisha buku mbili tu ndo namdai huyo hapa. Oya angalia, namba nyingine chafu. 26 hapa inasebenza. Mjinga utakuja kubakwa. Oya, siku nyingine usije ukapanda pikipiki una hela. Unapaka paka mikope alafu una hela. Unapendeza tu.
Samahani. Tubadilishane namba ya simu hapa, nikutumie hela yako. Maana sipendi kusaidiwa na watu kama nyinyi.
Hapo unaweza ukatoka mtaa mzima wakajua umenisaidia. Oh, yule nimemsaidia yule, sitaki pigo kama hizo.
Asante sana dadangu kwa msaada wako. Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa hicho ulichokifanya.
Samahani, namuulizia mzee mmoja anaitwa Mzee Kimundu. Je, unapajua anapokaa?
Hivi we mkaka, we ni wa kuniuliza we mzee Kimundu simfahamu. Kingine, vijana kama nyie, kwanza ulivyo, inaonekana we ni mwizi, maana tunawajua mnatumia plani za kutusimamisha kwa mtaka kutupola. Au we kibaka, muangalie vile ulivyo.
Wewe hivi una akili timamu kweli? Na kuuliza swali lingine unajibu kitu kingine. Hivi unavyoniona nafanania na kibaka? Ningekuwa kibaka mpaka sasa hivi ningekuacha.
Bwana, achana na mimi, muangalie kwanza.
Okay. Okay. Je, utanijibu nilichokuuliza ama utonijibu?
Achana na mimi bana.
Nisikilize chura sawa? Nikaa na hujafunza na mapema. Sawa, taratibu, okay? Kimya, kimya, kimya kama ulivyokuwa unanitusi, sawa? Sawa, taratibu, okay? Kwa na heshima, sawa, siku nyingine.
Ndio.
Kuna wakubwa, sawa?
Ndio.
Haya, potea, potea, potea.
We mokota makopo chizi. Samahani, nilikuwa na nimekutafuta kote huko. Afadhali hata nilivyokuona hapa.
Ongea shida yako na kusikiliza.
Sasa sikia, hapa nimekuletea tu hela yako. Maana nyie watu mna nuksi sana za maisha. Inaweza kawa mlivyonisaidia pale nisifanikiwe maisha yangu yote. Maana mtabiriki nyie. Mambo yasiwe mengi. Shika hela yako.
Kwa nini unalia hadharani hivyo? Una tatizo gani? Kama utakuwa na tatizo lolote ambalo linakusumbua, ni bora washirikishe watu ili waweze kukusaidia kuliko kulia hivyo peke yako. Unaweza hata kujichukulia maamuzi mabaya. Niambie ni kitu gani kinakusumbua?
Hivi wewe una shida gani? Kwa nini unanifuatafuata kila ninapokwenda? Achana na maisha yangu.
Nini hiki Mo umefanya? Eh? Mo, ni nini hiki umefanya lakini? Kila siku nakwambia, kila siku nakwambia, kila siku nazungumza na wewe, lakini hutaki kuelewa. Kila siku nakuwa wewe ni mbishi. Ona sasa kilichoendelea. Unadhani dada yangu atanichukuliaje kwa kila kilichoendelea hapo? Unadhani atanichukuliaje mimi?
Suzi, hebu relax. Alafu punguza hiyo pressure uliokuwa nayo. Unajua Neema mimi ni mpenzi wangu. Kwa hiyo nikienda nikimweleza tu nafikiri atanielewa. Kwa hiyo kuwa na amani mpenzi wangu, sawa?
Atakuelewa, si ndio? Hivi wewe unadhani mimi atanichukuliaje kwa kila alichokiona kinaendelea hapa kabisa? Sio kwamba amehadisiwa au ameota njozi, hapana. No, nikatuona kabisa hapa tuna kisi, alafu nasema nitazungumza naye atakuelewa. Are you serious?
Baby, nimeshakwambia Neema ni mpenzi wangu na namjua vizuri sana. Alafu isitoshe Neema anajua kama mimi nafanya sanaa maigizo. Kwa hiyo naweza nikatumia tekniki hii hii ya kumweleza kama mimi na yeye tulikuwa tunafanya sanaa pale na kwa kuelekeza tu mambo ya kuigiza igiza. Nafikiri nikimuelekeza vizuri sana na kwa njia nitazozitumia mimi atanielewa tu mpenzi wangu. Sawa?
Serious, na uhakika atakuelewa kwa ile?
Yeah. Atanielewa kwa sababu namjua vizuri sana Neema. Kwa hiyo usijali mpenzi wangu. Unajua nini? Mimi nakupenda sana wewe. Na ndio maana nafanya yote kwa sababu yako wewe tu mpenzi wangu. I love you so much.
Mo, ili varangati bado halijaisha, unataka kuibua matatizo mengine? Eh? Yaani hatujasolve hili kwanza, yani hatujui yani hapa tuna hatima gani, na bado unataka kuanzisha hotuba nyingine kabisa. Mo,
Okay. Usijali.
Kuna mabaya nayaona, aushanifanya mtaji.
I love you.
Oh my dear, bila sukari hainogi chai chai, hata ufue kaniki haing'ai ngai. Mesikupanga safari ukaniaga bye bye, unipiga zambavu my love.
Ni kitu gani kimempata dadangu?
Amepata ajali ya bodaboda, ila kwa sasa anaendelea vizuri na wala hajaumia sana.
Okay. Na wewe Mwokota Makopo, umeshanifikisha nyumbani kwetu sasa unaweza ukaendelea na mambo yako.
Dada, yaani mtu aliyekusaidia unaona hata shida kumkaribisha ndani, japo akapata hata glasi moja ya maji. Eh?
Wapi? Aingie wapi hivi alivyo? Alivyo mchafu hivyo anaingia ndani kwa nani? Akanichafulie makochi. Alafu wewe naomba ufunge mdomo wako kwa sababu wewe ndio chanzo cha matatizo yote haya. Naingia ndani. Nikitoka nisikukute hapo.
Najitahidi nisichachame, lakini bado mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea. Najitahidi bado nashindwa,
Samahani sana kwa kilichoweza kutokea na asante sana kwa msaada wako. Saidia dadangu.
nashindwa, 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 eti kukaa kimya.
Mo, mpenzi wangu, hicho kilichotokea hapa naomba kisijirudie tena, na kama unataka kufanya mazoezi kama hivyo unavyosema, naomba watafute wadada wengine kufanya nao mazoezi, lakini sio mdogo wangu tafadhali.
Usijali kipenzi, unajua mimi nakuelewa sana, na ndio maana nakupenda kwa hilo, kwa sababu nikikuelewesha kitu unakuwa unauelewa kwa haraka sana. Kwa nitafanya kama unavyotaka wewe mpenzi wangu. Alafu si unajua mimi project yangu inakaribia. Kwa hiyo nachokihitaji kama nikifanya ile project yangu, yani nahitaji iwe kubwa sana, yani katika hii nchi naitaka niikamate. Yani tukipita mpenzi wangu mimi na wewe, kila mtu ajue yule ni Mrs. Mo, anapita yule yule yule. Kwa hiyo ndio maana niko najitahidi sana kumfundisha hadi mdogo wako. Nilitamani sana aingie katika project, lakini kama uhitaji mdogo wako asifanikishe, basi mimi nitaachana naye. Sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Maisha ya ndoa huwa ni furaha. Kipindi maelewano yapo tena, ndoa inakuwa tamu
Asante mpenzi wangu.
Alafu baby, unajua najitahidi sana kukununulia matunda.
tamu. Kipindi hakuna changamoto, naweza mkapanga mwishi kwa furaha, mkapanga mwishi kwa amani.
Kulaki. Hicho kitu kinanikera sana. Leo nimekununulia matunda, nahitaji nikulishe moja moja hapa mpaka nihakikishe yote yameisha, na hakikisha hayo ukamalizia kwenye fridge, kwa sababu ile tabia ya kutokula mimi inaniuzi sana.
Kumbe kuna binadamu hapendi kugombana, naishi kwa furaha, naweza mkapanga
Okay?
Sawa mpenzi wangu.
msijegombana, naweza mkasema
Asante.
Tena kupatia kubwa kubwa.
msije kuachana, kumbe kuna binadamu hapendi
Babe, kubwa.
Samahani. Mambo.
Poa.
Samahani. Naomba tena niombe tena samahani kwa mara nyingine tena kwa kile kilichoweza kutokea jana. Najua hujapendezwa sana na kile kilichoweza kutokea jana. Hivyo ningeomba unisamehe mimi pamoja na dada yangu, na nakuahidi kwamba haitojirudia tena. Then dada yangu ni mtu mwenye hasira sana, kwa hiyo naomba umzoee, anagubu, ana hasira. So please naomba unisamehe.
Kuhusu hilo wewe hata usijali. Mimi nimeshasamehe muda sana na wala sina kinyongo chochote kile na nyinyi. Na nilichokifanya kwa dada yako ni kama tu anavyofanya binadamu wengine kuwasaidia watu pale ambapo wanapokuta na matatizo. Kwa hiyo kuhusu hilo wewe hata usijali. Na siku zote wahenga wanasema tenda wema uende zako, usingoje shukrani.
Sawa, ila naomba moja kwako.
Ombi gani hilo?
Ningependa jioni ya leo karibia nyumbani tupate chakula cha jioni sote kwa pamoja, iwe kama ni shukrani kwa kile ulichoweza kumtendea dadangu.
Unaonekana ni mdada mmoja ambaye ni mstaarabu sana na mwenye hekima. Asante sana kwa mwaliko wako, ila siku ya leo niko busy sana, sitoweza kuhudhuria kwenye huo mwaliko wako. Labda Mungu akipenda tufanye siku nyingine.
Usitumie upendo wangu kama fimbo, usinitie donda ndugu.
Please, sio vizuri kunikatalia hiki ambacho unataka ukifanya, ingari kipo ndani ya uwezo wako na najua kabisa unaweza kufanya. Please, kama huwezi kufanya kwa ajili ya dadangu, basi naomba ufanye kwa ajili yangu. Please, nakuomba.
Wanadamu, hata nawe ni mtu tu. Basi mpenzi, niweke wazi, nifanyeje ili unipokee? Maana naumwa, nimejawa upweke, siwezi, siwezi bila wewe, naomba unisamehe. Siwezi, siwezi bila wewe, oh, mama yangu, oh, mpenzi wangu, siwezi bila wewe, wewe ni kila kitu, wewe ni ngome yangu.
We chizi, umefuata nini hapa? Yaani pamoja na maneno yote nilokuambia usikanyage nyumbani kwetu, leo nakukuta hapa mezani. Nani amemwalika huyu?
Dada, ni mimi niliyemwalika hapa ili kusudi tupate chakula cha jioni wote.
Kwani kuna shida? Hakuna tatizo.
Wewe kama nani unafanya vitu bila kunishirikisha mimi? Alafu umemwalika hapa mezani, ulishindwa kumwekea hata chakula chake huku akala nje hivi? Mtu mwenyewe mchafu hivi, napata harufu, yani ananuka, mnawezaje kula naye?
Dada, unadhani uko sahihi kwa unachokiongea? Eh? Unadhani huko sawa kwa hilo unalolitamka? Hivi huyu unayemdharau na kumdhihaki, si ndiye aliyekusaidia wakati juzi umepata ajali? Si ndiye aliyekufikisha hapa nyumbani? Eh? Leo hii unamuona soa maana hafai, unamdhihaki na kumdharau, ananuka sijui nini. Dada, hebu kuwa na wema hata kidogo.
Kwa hiyo kama amenisaidia ndio nifanye kila kitu juu yake? Afu wewe naomba utoke nje, na kwa mara nyingine tena usirudi hapa. Siwezi kula na wewe, toka nje.
Asante sana kwa chakula chako.
Master Keys. Miaka sasa imepita.
Samahani sana kwa kilichotokea. Naomba unisamehe, naomba unisamehe sana sana, naomba unisamehe mimi. Na pia kuhusu dada yangu, naomba mzoee, usichukulie serious. Na please, naomba malizia kula hicho chakula, afu tutaongozana nje.
Wewe.
Bila shaka utakuwa na mimba.
Ndiyo,
Hiyo mimba ni ya nani?
ni ya Kijungu, anakaa hapo mtaa kati.
Wa vipi mani?
Poa.
Samahani, namuulizia mzee mmoja anaitwa Mzee Kimundu. Je, unamfahamu anapoishi?
Kama ni huyo ambaye mimi namfahamu, tayari ameshafariki.
Amefariki? Lini amefariki?
Ni miezi mitatu imepita sasa.
Okay, sawa.
Je, unapafahamu alipokuwa anaishi?
Wewe nyosha na hii njia mtaa pili hapo kwenye serikali za mtaa. Ukifika hapo ukiulizia tu mtu yoyote anapajua kwake.
Shukrani sana Baridi.
Sharifa nani yako?
Nani? Sharifa? Kuna nini kwani? Ni rafiki yangu.
Okay, sawa. Nendeni mkakutane mjadili kuhusu mimba yenu mtaileaje.
Kwa hiyo kakako anajua kuhusu hiyo mimba?
Ndiyo, anajua kila kitu. Najua mpaka sasa hivi atafanya maamuzi gani.
Sasa kama kaka yako anajua na mke wangu pia kashajua kuhusu hiyo mimba, basi hapa kuna kitu inatakiwa tufanye.
Kitu? Kitu gani?
Tuitoe hiyo mimba.
Sikiliza Kijungu nikwambie. Mimi siwezi kushiriki hiyo dhambi. Kama hutaweza kusimama baba katika huyu mtoto, wewe niachie mwenyewe.
Sharifa, maisha yenu nayajua vizuri sana. Mna maisha magumu kuliko hata jina lenu la ukoo. Nisikilize sasa nikwambie. Yaani hapa naongea kisera, yaani kiume. Ipo hivi, hiyo mimba utake utatoa, usitake hiyo mimba utatoa. Na kama hutotoa hiyo mimba Sharifa, haki ya Mungu nakuapia, nitakuja kukufanyia kitu hautokaa usahau katika maisha yako.
Na mimi nakwambiaje, kama umeibeba wewe utaitoa, ila kama nimebeba mimi, mimba haitoki.
Hey. Samahani, tunaweza kuzungumza kidogo? Naomba unisamehe kwa yote nilokufanyia. Najua umejisikia vibaya sana, lakini nimekuja hapa kukuomba msamaha.
Kwa hiyo leo ndio umejua kwamba wewe umekosea. Naomba nikwambie kitu kimoja ambacho nahisi kinaweza kukusaidia kwenye maisha yako. Huo msamaha wako wa kinafiki, nenda kawatafuta wanafiki wenzio alafu uombe msamaha, lakini sio mimi.
Kwa nini unaongea maneno makali kama hayo wakati mimi nimekuja hapo kwa dhati kabisa kuomba msamaha?
Huo sio msamaha wa dhati. Huo ni msamaha wa kinafiki. Sijapata kuona mwanamke ambaye mwenye roho mbaya na hasira za kijinga kama wewe. Sasa basi, ukiendelea tena kunifuatilia na kuja kuniomba huo msamaha wako wa kinafiki, nitakufanya kitu kibaya ambacho hujawahi kufanya kwenye maisha yako hata siku moja. Naomba ukae mbali sana na mimi. Roho yako na hizo nywele zako zinafanana. Mwangalie kwanza vile alivyo.
Dada, ni kitu gani kimekutokea mpaka unaonekana upo katika hali hii?
Roho yangu inaniuma sana Suzi. Nimeenda huko kwa ule mwokota makopo kumwomba msamaha, lakini kanitolea maneno makali sana, yaani mpaka nimejuta kwa nini nimeenda huko.
Pole sana dada yangu kwa yaliyokukuta, na isitoshe kama ushamuomba msamaha mpotezee, maana msamaha wako hata Mungu mwenyewe kashausikia. Na kingine, bora tu uachane naye, maana ukiendelea kumfuatilia kwa mara nyingine atakudhalilisha.
Hapana, lazima nitaenda tena.
Uende kufanya nini sasa? Mtu mwenyewe unamuona jinsi alivyo vile, mwokota makopo, hana hata akili timamu, chizi, mwenda wazimu, taila. Hivi ni mpaka uende, unataka uende akupasue huo uso, akupige mpaka akupasue huo uso ndio utaridhika, si ndio?
Kuna kitu kingine nimegundua kutoka kwake. Hicho kitu ndo kitanifanya nitaenda kwake mpaka pale atakaponisamehe.
Kitu gani?
Upendo.
Upendo? Upendo gani? Hivi unataka kuniambia kwamba ushaanza kumpenda yule mwokota makopo, si ndio? Unakosa nini kwa mume wako? Mume wako ana kila kitu, ana hela, mali, fedha. Utoke ukampende mwokota makopo? Eh? Are you serious?
Inawezekana wewe unayesema mwanaume wangu akawa sio mtu sahihi kwenye maisha yangu. Na utajuaje kama labda yule mwokota makopo akawa mwanaume sahihi kwenye maisha yangu?
Kijungu, upo serious kweli nitoe hii mimba?
Kwa hiyo wewe kwa akili yako unahisi labda mimi natania? Nipo serious ndio, na ndio maana nimeenda kuchukua dawa kule ili mradi uje utoe hiyo mimba.
Sitaki kuamini. Sitaki kuamini Kijungu, ila mimi kuanzia leo sikutaki katika maisha yangu. Hata kama maisha kwetu ni magumu kiasi gani, nipo tayari kumlea mtoto wangu.
Wewe kenge maji. Wewe nahisi unijui vizuri. Si unanielewa? Yaani mimi kuja hapa wala sitaki mimi huo huko kuniamini kwako. Mimi ninachokitaka hiyo mimba itoke kwenye hilo tumbo lako. Hiyo mimba imenisababishia matatizo makubwa sana yani kwenye maisha yangu. Si unanielewa? Sasa sikia. Hiyo mimba utatoa. Iwe kwa hiari yako au kwa lazima. Yaani utatoa tu, mpumbavu mkubwa.
Vipi? Hujaumia?
Ndiyo.
Nisikize binti. Kuwa makini na wanaume ambao unajua kabisa sio salama katika maisha yako.
Sawa.
Aya, unaweza kwenda.
Mambo.
Poa.
Mzima?
Mimi mzima, si wewe.
Samahani. Kuna kitu nataka nikwambie.
Sawa, wewe niambie tu, haina shida.
Na weekend hii kuna sehemu nilitaka tuende. Kama utojali.
Ni wapi?
Usijali, utaijua siku hiyo ikifika. Na ni pazuri sana. Naamini utapapenda. Na siku hiyo nitakuandalia mimi na nitakuletea nguo nzuri za kuvaa. Hata usijali.
Sawa, nitakujibu siku moja kabla hiyo safari kufika.
Asante.
Bila shaka ndo Sharifa.
Ndiyo, ndo mimi.
Okay, sawa. Mimi naitwa Yusra, mke wake na Kijungu. Okay, anyway. Najua utakuwa unajiuliza maswali mengi sana kuhusu mimi. Ila nimekuja hapa kwa jambo moja tu.
Jambo gani hilo?
Najua kwamba una mimba ya Kijungu. Ila nakuomba uitoe hiyo mimba kwa usalama wako zaidi.
Nilivyokuona umetoka kule mpaka hapa, nikajua mdada mwenye akili zake timamu, kumbe na wewe ni wale wale. Sasa sikia nikwambie, hii mimba siwezi kuitoa. Hata linikute gumu gani katika haya maisha, ila mimba siwezi kutoa.
Sasa sikia nikwambie, ukishinda kuitoa hiyo mimba, tusije tukalaumiana.
Wewe ulikuwa unaongea nini na yule kijana?
Unamaanisha nini dada kusema hivyo? Ha, ina maana ulikuwa ukinifuatilia nyuma nyuma? Yaani ulikuwa unakuja step by step, step by step. Kila hatua unayopiga na wewe upo. Hey. Halo, maajabu ya Musa. Kingine nilichokwenda kuongea na yule mkaka hakikuhusu dada.
Suzi, michezo yako hii mibaya hii sijaipenda. Kaa mbali na yule kijana, katafuta watu wengine wa kucheza cheza nao, unanielewa? Na hata hivyo yule kijana usingemjua bila mimi, sio kama unanielewa?
Halo. Halo, unajua kunifurahisha. Unajua dada, sipo katika mood ya kugombana kabisa na wewe. Yaani nina furaha zangu, wewe acha tu. Kitu kingine usichokijua dada, siwezi kuona naumia. Yaani nina jeraha wakati wa kuritibu yupo. Yaani siwezi nikienda naona naendelea kuumia wakati wa kunitibu yupo. Ha? Kingine, na siku si nyingi naenda kumwelezea hisia za moyo huyu kijana.
Unasema nini wewe?
Ah, samahani sana. Nadhani kwa mara nyingine sasa tunakutana. Kwa hiyo itakuwa sio vizuri tukaachana tena na leo bila kufahamiana.
Samahani sana kakaangu, na haraka. Hata hivyo, kiukweli nikiwa karibu na wewe nakosa amani kabisa.
Oh, I know that, but mimi sio mtu hivyo unavyonifikiria. Mimi ni mtu poa sana. Ukienda sawa na mimi, pia na mimi nitaenda sawa na wewe. Kwa hiyo haina haja ya kuniogopa kabisa.
Sawa, nimekuelewa, ila itachukua muda sana.
Oh, okay. I go by the name Pablo. 45 kitengo. Hisia za katuni, tabasamu la mdoli. Wewe unaitwa nani?
Maisha ya ndoa huwa ni furaha. Kipindi
Naitwa Sharifa.
Oh, asante. Lakini ukipata nafasi naomba tukutane sehemu nzuri ili tuongee na mazungumzo muhimu sana na wewe.
Sifikiri, ila ngoja tuone.
Kwa inavyoonekana unatoka. Unatoka unaenda wapi? Alafu mbona hujaniaga?
Nikuage kama nani?
Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi wewe hujui kama mimi unaniaga kama nani? Mbona kuwa hivyo mpenzi wangu? Shida nini kwani?
Ningekuwa najua nisingekuuliza. Hivyo Kijungu unanichukuliaje mimi?
Hili jambo linazungumzika mke wangu. Alafu mbona nishakuomba msamaha sana tu. Basi naomba unisamehe ili maisha mengine yaendelee. Sipendi hivi unavyonifanyia.
Hivyo Kijungu, unaona mimi mtoto mdogo eh? Kila siku mundani unaniwezesha mimi mapitu na kunywa, alafu enda kumbebesha mwanamke mwingine mimba huko nje. Tena hawala. Unaniacha mimi mkeo wa ndoa na nimezema mapitu mundani wewe.
Basi kwa mara nyingine naomba unisamehe sana mpenzi wangu. Unajua fika kwamba nakupenda sana. Na sidhani kama kuna mwanamke yoyote yule ambaye ana thamani kubwa kwenye maisha yangu kama wewe. Kwa hiyo nakuomba mke wangu unisamehe. Hili jambo lililotokea linatokea kwa madhaifu ya kibinadamu tu. Naomba basi maisha mengine yaendelee mke wangu. Mbona unakuwa hivyo?
Sasa sikia nikwambie. Ukitaka mimi na wewe tuwe sawa, kamtoe mwanamke mimba, la sivyo utaenda mimi mbaya.
Usitumie upendo wangu kama fimbo, usinitie donda ndugu. Haujui wewe kwangu kama wimbo, wala sio vurugu. Makosa tumeambiwa wanadamu, hata nawe ni mtu tu. Basi mpenzi, niweke wazi, nifanyeje ili unipokee? Maana naumwa, nimejawa upweke, siwezi, siwezi bila wewe, naomba unisamehe. Siwezi, siwezi bila wewe, oh, mama yangu, oh, mpenzi wangu.
Sarungi, ni kitu gani kikubwa nilichokufanyia? Naomba unisamehe, nahitaji msamaha wako sana.
Sawa, mimi nimekusamehe. Ila kuanzia sasa sihitaji tena unifuate fuate na kuniomba msamaha wako. Nimeshakusamehe, ila kila mtu afanye maisha yake. Nafikiri tumeelewana.
Sasa msamaha gani huo jamani? Mimi naomba unisamehe.
Afu napenda tuwe marafiki.
Yaani wewe leo unataka urafiki na mimi? Umesahau kwamba mimi ni fukara, maskini ambaye sina chochote kile. Ulisahau kwamba pia uliniambia sina umuhimu wowote kwenye hii dunia. Hakuna mtu yeyote yule ambaye mimi ananitegemea kwenye familia yangu. Ukafika mbali ukasema kwamba hata nikifa leo hakuna mtu yeyote yule ambaye atakayelia kwa ajili yangu wala kuumia kwa sababu yangu. Sikia nikwambie, sitaki mazoea na wewe demu. Sawa? Fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Nimekwambia kaa mbali na mimi. Nimeshakusamehe, fanya maisha yako.
Usitumie upendo wangu kama fimbo, usinitie donda ndugu. Haujui wewe kwangu kama wimbo, wala sio vurugu.
Kaka, kaka, kaka.
Nisikilize mpuuzi. Umepata ujasiri gani wa kugusa familia yangu? Wewe, remember my name. I go by the name Pablo. 45 kitengo. Hisia za katuni, tabasamu la mdogo. Sitaki masiara na familia yangu.
Kaka, kaka. Huyu hana makosa. Mwenye makosa ni mimi. Mimi ndo nimekosea.
Sister, nisikilize. Nimeshuhudia kwa macho yangu akiwa anakusukuma. Alafu unaniambiaje kwamba yeye hana makosa? Huyu mpuzi leo atajutia alichokifanya. Nisikilize chokola. Ukisubutu tena kuisogelea familia yangu, nitakumaliza.
Yaani kila kitu unachokifanya wewe unaona ni sahihi kwako? Yaani hutaki kushauriwa, hutaki kukaa na mtu kuelekezwa. Wewe ni mtu wa namna gani?
Hebu kwanza nisikilize Suzi. Yaani sina mudi kabisa ya kupigizana kelele na wewe. We kama unapajua anapokaa yule muuza makopo, nielekeze.
Yaani mimi nataka tuongee mimi na wewe vitu vya maana, unaanza kuniuliza habari za muuza makopo.
Hakuna cha maana hata kimoja hapo. Yaani tena huyo mabangi zako huyo Unayetaka kumtetea hapa, ungekuwa unajua alichokifanya kwa yule kaka, usingeongea chochote.
Kafanya nini? Kampiga au?
Tena kamuumiza sana na hana kosa lolote kabisa. Kwa hiyo kama unapajua nielekeze niende.
Ah, mimi kwa huyo muuza makopo sipajui kwake wala kwao anapokaa. Ila naweza nikaenda huko mabarabarani au majumbani kwa watu nikamuulizia. Oh, unaweza tu kwenda nyumbani, takukuta. Mimi ngoja niende mara moja.
Basi nitaenda mwenyewe. Wewe nenda nyumbani ukalinde nyumba. Mimi acha niende, nitapapata tu. Kwa hiyo rudi nyumbani.
Yaani huyu anaonekana kashaanza kumpenda muuza makopo eh? Mimi mwenyewe siwezi kukubali hili. Namfuata huko huko.
Usitumie upendo wangu kama fimbo, usinitie donda ndugu. Haujui wewe kwangu kama wimbo, wala sio vurugu. Makosa tumeambiwa wanadamu, hata nawe ni mtu tu. Basi mpenzi, niweke wazi, nifanyeje ili unipokee? Maana naumwa, nimejawa upweke, siwezi, siwezi bila wewe, naomba unisamehe.
Wewe umefuata nini hapa?
Najua una hasira sana na mimi, lakini kwa muda huo haiwezi kusaidia kitu chochote.
Hebu acha kunifanya kama unanijua sana basi. Naomba uondoke mbele ya macho yangu nisije nikakufanya kitu kibaya sasa hivi.
Hebu kwanza jionee huruma na hiyo hali yako ulikuwa nayo. Na mimi hapa nimekuja sio kwa ubaya, nimekuja tu naomba unisikilize japo hata dakika mbili tu.
Siwezi kukupatia hata dakika moja. Naomba uondoke. Sihitaji msaada wako wowote ule na wala sihitaji kukuona. Nitakufanya kitu kibaya sasa hivi utakaa ukaamini. Hebu ondoka basi.
Wewe umefuata nini tena hapa? Na nilikwambia uende nyumbani.
Naanzaje kukaa nyumbani? Angali rafiki yangu kipenzi umemuumiza.
Hivi unajisikia kweli unavyoongea? Unajielewa kweli? Au umesahau kama kaka yako yule Mabangi ndo amesababisha haya yote? Unataka tu kumtetea, si ndio?
Mabangi ndio kasababisha hayo yote. Unadhani sijui kama ni wewe? Eh? Ngoja nikwambie. Najua fikra kwamba wewe ndo chanzo cha yote haya yaliyotokea. Usimsingizie kakaangu.
Kuna nini? Mbona mnampigia mgonjwa wangu kelele?
Wewe ni nani?
Koma. Unataka unijue ili iweje? Kaka, hawa ni kina nani?
Huyu ni rafiki yangu anaitwa Suzi. Ila huyu mimi simfahamu ni nani. Na yeye ndo amesababisha mpaka mimi nikiwa katika hii hali.
Haya msichana, fanya uende, maana nikikuona nazidi kupanda na hasira tu. Mgeni karibu.
Asante.
Nini?
Baby, mbona kama unaonekana uko sawa? Yaani katika akili yako kuna kitu kinakusumbua. Ni kitu gani hicho mpenzi wangu?
Kuanzia leo ukome kuniita mimi mpenzi wako. Sina mwanaume kama wewe. Unanisikia? Sina mwanaume kama wewe. Tena fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Tuachane, sikutaki.
Wewe Neema, wewe utakuwa umechanganyikiwa eh? Eti wewe inawezekana vipi kirahisi rahisi tukutane njiani alafu unaniambia mimi naye tuachane? Wewe unaelewa maana kuachana wewe? Hicho kitu hebu sahau. Alafu tunaomba kama kuna kitu mpenzi wangu kinakukera, wewe niambie. Hata kama kuna mtu uko njiani amekukera, basi naomba niambie. Alafu mimi nijue ni kitu gani naweza nikafanya.
Kama una kitu unaweza kufanya kwa ajili yangu, naomba ufanye hili ninalokuambia. Naomba uniache na maisha yangu. Unanielewa? Achana na maisha yangu. Sikupendi, sikutaki. Ni vile tu sijawahi kupata mwanaume wa ndoto zangu. Sikupendi, tuachane.
Wewe Neema, unamaanisha nini kuongea hivyo?
Namaanisha hivi, tuachane. Sikupendi.
Walisema mapenzi upofu, ukishapenda uoni, nakataa. Ona mabaya nayaona, aushanifanya mtaji. Oh my dear, bila sukari Hainogi chai chai, hata ufue kaniki haing'ai ng'ai. Mesikupanga safari ukaniaga bye bye, unipiga zambavu my love, subira ni subili, siku nami nije nifurahi, sijui nani kampata kambadilisha.
Bila kuitoa ile mimba kwangu itakuwa ngumu sana kuelewana na mke wangu. Hapa lazima nifanye kila liwezekanalo ili niweze kuitoa ile mimba.
Oh, najitahidi nisichachame, lakini bado mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea. Najitahidi bado nashindwa, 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 nashindwa.
Suzi, kiukweli mimi nakushukuru sana kwa msaada wako ambao umenipatia. Hakika ni mwanamke mmoja ambaye una moyo wa huruma sana, una moyo wa kipekee sana. Kwa hichi ambacho ulichokifanya kwenye maisha yangu, mimi naomba tuendelee kukushukuru na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Unastahili pongezi nyingi sana katika hili.
Asante. Ila haina haja ya kunishukuru sana kiasi hicho, angali kwamba we mwenyewe umekuwa ni msaada sana katika familia yetu, ukiangalia kwamba umesaidia sana sana, umeshikilia sana maisha yetu, umeokoa sana maisha ya dada yangu na umetusaidia sana. Kwa hicho unachokifanya hapa ni kama tu nilipa fadhila kwako.
Ni sawa unachokizungumza, lakini mimi naamini kila mtu ambaye amesaidiwa anahitaji kutoa shukrani kwa yule ambaye amemsaidia. Hata kama mimi dada yako nilimsaidia, lakini napaswa pia kukushukuru wewe kwa hichi ambacho ulichokifanya.
Basi sawa, nimekuelewa sana, ila please, naomba pale utakapokuwa na shida yoyote ile, naomba usisite kuniambia. Nitakuwa wewe nawe bega kwa bega mpaka utakapokuwa sawa. Alright.
Suzi bwana, mbona tayari umeshafanya vitu vingi sana. Mimi naona kwa sasa inatosha. Unajua kiasi cha pesa ambacho umenipatia ni kikubwa sana, na mimi kinaweza kikanisaidia mpaka pale nitakapokuwa sawa. Kwa hiyo mimi sitaki nikuchoshe sana, wewe unaweza tu kuendelea na mambo yako, mimi nitakuwa sawa, na Mungu akijalia nitakapokuwa tu sawa, basi nitaendelea na kazi yangu, nitaweza kukidhi mahitaji yangu na vitu vingine vitaendelea. Kwa hiyo wewe relax, tukua na amani. Hichi ambacho ulichonisaidia kinatosha kwa kweli.
Usijali. Hicho ni kiasi kidogo sana cha pesa, yani kidogo tu, yani kiduchu sana cha pesa nilichokupatia. So usijali, nitakuwa nafanya hivyo mara kwa mara. Yani hicho kiasi cha pesa ambacho nimekupatia kwa leo, nitakuwa nafanya hivyo kila siku mpaka pale hali yako itakapotengamaa, ukawa fresh ukarudi tena kwenye hali yako ya kawaida. So usijali, be free.
Kama umeamua hivyo, basi ni sawa, kwa sababu siwezi kukupinga. Nikikupinga inawezekana nikakuumiza ama nikakunyonyesha. Ni sawa, utakavyoona fresh tu, haina shida.
Okay, basi malizia hapo kunywa mara moja, afu Nikupeleke pale nyumbani, then mimi kuna sehemu inabidi niwahi. Sawa?
Sawa, haina shida.
Hivi unataka nini? Mimi na tushamalizana.
Sharifa mpenzi wangu, najua nimeongea kauli nyingi sana mbaya na chafu kuhusiana na hiyo mimba, lakini kwa sasa mimi naomba tu unisamehe sana, kwa sababu nimeshagundua kwamba nimekukosea sana. Kwa hiyo ninachokiomba ni kitu kimoja. Kwa sasa mimi nilikuwa naomba unigie hata dakika angalau 10 tu za kuzungumza na wewe, afu baada ya hapo tutajua nini kinafuata kuhusiana na hiyo mimba.
Kijungu, mimi sio mjinga hivyo unavyodhania. Kwa hiyo panga jambo lote baya kuhusu mimi, hiyo imekula kwako baba. Siwezi kuonana na wewe. Kwanza Kijungu, nahisi si umesahau. Si nilikwambia sitaki mahusiano na wewe. Kaa mbali na hii mimba. Toka mwanzo umeonyesha kuikataa. Kwa hiyo sasa hivi
Sasa kuna haja gani ya kukumbushia mambo ya nyuma? Mimi kwa sasa hivi nishakwambia mambo ambayo yanaendelea kwa sasa hivi. Kwa sasa mimi sipo tayari kabisa hiyo mimba iweze kutoka, na ndio maana nikakwambia kwamba nipo tayari kuonana na wewe ili mradi tuweze kuzungumzia kuhusu swala hiyo mimba yako. Sasa wewe unachokisema sasa ni nini? Nakuomba basi mpenzi wangu, hebu rudisha moyo wako nyuma, afu baada ya hapo uangalie ni namna gani tunaweza tukakaa chini tukazungumza ili mradi kuilea tu hiyo mimba. Please nakuomba.
Sikia, nyumbani kwetu napajua. Kama unataka kujadili hilo jambo, njoo nyumbani kwetu tuongee na kakaangu akiwepo. Kama huwezi basi tusisumbuane.
Ah, kumbe hutaki kutoa mimba kwa hiari yako. Sasa subiri nitumie nguvu, afu baada ya hapo tutajua mimi na wewe mjanja nani.
Pipi, mbona unaonekana una hasira sana mno? Yaani unavyonikata hilo jicho hadi naogopa. Au kuna kitu chochote kibaya nimekufanyia bila kujua? Eh? Vipi? Kwani una shida gani?
Hichi nilichokuonyesha hapo sasa hivi ni mfano tu. Suzi, kaa mbali na yule kijana, na kama unataka tuchukiane mimi na wewe, endelea kuwa karibu na huyu kaka muuza makopo, takuumiza.
Unataka nini?
Samahani Suzi, naomba tuonane sasa hivi. Kuna kitu cha muhimu sana nahitaji kuongea na wewe.
Nisikilize vizuri. Muda wa kuonana na wewe kabisa mimi sina. Na kuanzia sasa sitaki mazoea kabisa na wewe. Yaani sitaki kabisa, naomba unikome. Na ikiwezekana kuanzia sasa hivi hapo ulipo, ikiwezekana delete namba zangu kabisa. Sitaki ukaribu na wewe. Usinisababishie matatizo.
Kwa nini unaongea maneno makali kama hayo? Dada yako anichanganye na wewe pia unichanganye. Please, nakuomba njoo mara moja. Kuna kitu cha muhimu sana nahitaji kuongea na wewe kuhusu dada yako.
Kama kuhusu huyo Neema, basi nitumie mimi location yenyewe sasa hivi.
Sawa.
Hivi Sharifa mdogo wangu, una akili kweli wewe? Yaani umeacha masomo yako umeenda kubeba mimba. Na unajua kabisa hali ya maisha ambayo tuko nayo sasa hivi ni magumu sana. Unahitaji kubeba mimba mdogo wangu, unarakia nini wewe? Huo umri wako bado mdogo, kwa nini unafanya vitu vya kipumbavu kama hivyo?
Kaka, naomba unisamehe, ni bahati mbaya tu.
Bahati mbaya nini? Mnyamaza mpumbavu mkubwa wewe. Yaani bahati mbaya unajua kabisa kwamba unaenda kufanya kitu fulani kinatokea kitu fulani, alafu unasema tena bahati mbaya. Hiyo ni bahati mbaya umefanya makusudi. Na ulivyokuwa mpumbavu umeenda kuchana miguu hivi, wenyu mtu kapitisha. Umepata mimba unasema bahati mbaya. Kwanza huyu ambaye amekutia mimba anasemaje?
Anasema tuitoe kwa sasa, hayupo tayari kuilea.
Ona sasa. Umeenda kuzaa na magaidi. Watu wanazaa na watu wa maana, wewe umeenda kuzaa na magaidi. Wauaji kabisa ndio umeenda kuzaa nao wewe. Hivi ndugu wangu wewe una tatizo gani lakini? Mtu amekupa mimba anakwambia uitoe. Yaani anataka kukua wewe, anataka kiwe na hicho kimba ambacho ulichokibeba. Hivi una akili kweli wewe? Sasa nisikize nikwambie kitu kimoja. Sawa? Mimi nahangaika sana kwa sababu yako. Naomba unisikilize kwa makini sana. Uende kumtafute huyo ambaye amekupa mimba umlete hapa. La si hivyo humu ndani nakufukuza. Pumbavu mkubwa wewe. Wewe baada ya kufanya vitu vya maana unafanya vitu vya kipumbavu tu.
Wako ni sawa, maana jibu la mjinga ukimya. Penzi lako likuwa dawa, moyoni mwangu umeshanigima. Oh, najitahidi nisichachama, lakini bado mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea. Najitahidi bado nashindwa, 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 eti kuka.
Mo, sina muda wa kupoteza. Hebu ongea haraka haraka maka nataka niondoke zangu.
Naomba na sielewi. Yaani kama kumekuwa kuna moto moto hivi. Kwa sababu dada yako nimemkuta kavurugwa na wewe mwenyewe hivyo hivyo. Mna shida gani nyinyi?
Mo, utaniambia ulichoniitia au unataka kujua ni kipi kimetuvuruga? Nimekwambia sina muda wa kupoteza kabisa. Niambie ulichoniitia, nataka niondoke. Sina muda wa kupoteza. Nielewe basi.
Sawa. Unajua nini Suzi? Kiukweli siwezi kuamini hata kidogo. Kwa sababu siku ya leo nilikuwa nawatafuta sana wewe na dada yako. Nimefika nyumbani kwenu, sikumkuta mtu yoyote. Ila wakati nipo njiani narudi, nikakutana na dada yako njiani. Lakini kwa maneno aliyoniambia, haki ya Mungu ananiumiza sana. Yaani dada yako ameniambia mimi na yeye tuachane. Tena ameongea kwa serious kabisa. Yaani kiukweli nashindwa kuamini kabisa hicho kitu Suzi.
Au ameshajua kama mimi naye tuna mahusiano nini?
Hamna kitu kama hicho. Ila kwa sasa dada yangu kuna mtu ambaye anampenda, na usipokuwa makini unaenda kumpoteza.
Ni nani huyo ambaye anahitaji kupoteza furaha maisha yangu?
Unadhani mtu mwenyewe wa maana sasa ni yule kaka muuza makopo. Si unanielewa? Si unanipata? Si unanisoma? Huyo ndo alioteka hisia za dada yangu. Tena dada yangu pale kafa kafa kaoza, yaani kama ndo mfu pale kashapatikana, sasa hivi maiti. Ndo hilo.
Suzi, sitaki kuamini hicho unachoniambia. Yaani inawezekana vipi Neema akampenda mwanaume mchafu tena muuza makopo ambaye ana mbele wala nyuma? Hebu niambie ukweli Suzi, kama kuna kitu chochote kile Neema kinachomchanganya, naomba uniambie, usinifiche tu.
Wewe na maana unielewi nachokwambia au masikio yako hayasikii vizuri? Kwa hiyo nimeshakwambia kuna mtu anampenda, na kama hutaki kuamini basi utajijua mwenyewe, ila ukweli ndo huo. Kama hutaki kuamini chunguza mwenyewe, maana miguu unayo, macho unayo, unaweza ukaona, hata kwa majirani unaweza ukasikia, ni masikio unayo, au hayasikii vizuri eh? Macho yako yaoni? Wewe ni kiwete, huwezi kutembea, nenda kachunguze. Na kingine ambacho ulikuwa uelewi wala utambui, naomba nikwambie sasa, mimi mwenyewe sitaki mahusiano na wewe, na kuanzia sasa sitaki mazoea na wewe ya aina yoyote yale. Si unanielewa? Fanya mambo yako, nifanye mambo yangu, maana sasa hivi mimi mwenyewe kuna mwanaume nampenda ambaye ameuteka moyo wangu, nafsi yangu na imeridhika pale, na mimi mwenyewe nishaanza kuoza, nimesha data, akili zangu zenyewe zisharudi, fuse hamna, nisha katika fuse kwa huyo mwanaume. Kwa hiyo naomba ufanye mambo yako. You will get me? Nadhani umenielewa.
Usitumie upendo wangu kama fimbo, usinitie donda ndugu. Haujui wewe kwangu kama wimbo, wala sio vurugu. Makosa tumeambiwa wanadamu, hata nawe ni mtu tu. Basi mpenzi, niweke wazi, nifanyeje ili unipokee? Maana naumwa, nimejawa upweke, siwezi, siwezi bila wewe.
Yaani kama kweli wewe muuza makopo unatembea na mke wangu, haki ya Mungu utajuta. Utajuta kwa nini umeingia katika anga zangu.